Lala Salama ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi kila unakopita basi utakutana na watu wengi sana wakiwa wanausikiliza huu wimbo. Wimbo huu umeweza kuundwa na Tanzania All Star wakiwa ni wasanii waliojumuika kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba wanatengeneza wimbo maalum kabisa kwa ajili ya kumwenzi, lakini pia na kuomboleza na Watanzania wote na familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, wakiwa wanaelezea mazuri na mengi ambayo Dr. John Pombe Magufuli aliyafanya enzi za uhai wake kwa miaka 5 na miezi 5 aliyoweza kupata kuiongoza nchi ya Tanzania, lakini akiwa kama mtetezi wa wanyonge, yani watu wanaoishi katika hali duni. Sasa Lala Salama ni ngoma ambayo watu wengi wanaitazama kwa macho tofauti tofauti, tunaweza tukasema kwa upana zaidi, lakini ngoma hii sasa hivi inashikilia trending namba 1, wimbo maalum kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao uliweza kupakiwa tarehe 23 Machi 2021. Hapa nazungumzia video ya ngoma hii Lala Salama, lakini ina viewers ambao ni milioni 1.7, ambapo ina siku mbili tu ngoma hii kwenye YouTube channel ya Wasafi Media, lakini pia utakutana na komenti ambazo sio chini ya komenti 7,000 na yani hapa nazungumzia 7.1K ambazo ni komenti zilizodondoshwa na wengi zaidi ambao wanaosikiliza wimbo huu. Ukiachilia mbali hayo yote, sifa zote za wimbo huu kutoka kwa Tanzania All Star ambao sasa hivi ni trending namba 1, Lala Salama, wimbo special kabisa video kwa ajili ya mengi ambayo ameyafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, rest in peace. Una likes 50,000 lakini pia una dislike 1.3K. Ni kawaida, tumeona, yani ni kawaida vitu kama hivi, utakutana tu na wale ambao wanaweza wakawa wako disappointed na mengi ambayo yanafanywa na wasanii wetu, lakini sisi tunaangalia maudhui, tunaangalia mengi ambayo yamefanya basi wimbo huu mpaka sasa hivi una dakika almost 10 na sekunde 11, lakini bado watu wanauangalia, ukiachilia mbali ukubwa wa ngoma hii, na ni ngoma ya kipekee ambayo haijawahi kutokea kuwa na dakika nyingi kiasi hiki hapa, lakini bado umekuwa ni wimbo pendwa, umekuwa ni wimbo ambao unatazamwa sana kwa kasi katika channel ya YouTube ya Wasafi Media, lakini pia kwenye platform mbalimbali ambapo wimbo huu basi utaukuta. Kiukweli Tanzania All Stars walikuwa wamejitahidi kwa namna yao, wamehakikisha kabisa kwamba wanamwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo wao basi wanaweza kutimiza yale mengi ambayo wameweza kuyafanya kwa wakati ule. Watu wameanza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo watu wameufuatilia na watu walivyokuwa wanazungumza kwamba huu wimbo una dakika ndefu sana, almost dakika 12. Unajua watu watakuwa wanauchoka, wanakinai, lakini imekuwa ni tofauti. Tumeona video imepakiwa na inazidi kufanya vizuri tu ndani ya masaa 48. Lala Salama ni ngoma ambayo inazungumzia mambo mengi ambayo yameweza kufanywa na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa hivi basi tumebakiza masaa machache sana tuweze kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele, ambapo kule Chato basi tumeona mambo mengi sana siku ya leo na tutazidi kushuhudia mengi ambayo yatazidi kuendelea. Wimbo huu umeweza kuundwa na Tanzania All Stars, lakini najua ungetamani nikusogezeni kuelezeni wasanii gani ambao wanapatikana ndani ya Tanzania All Stars. Huku tutakutana na Diamond Platnumz, kuna Christina Shusho, kuna Jux, kuna Mbosso, kuna Joel Lwaga, kuna Marioo, kuna Zuchu, kuna Darasa, kuna Barnaba, kuna Maua Sama, kuna Ben Pol, kuna Lavalava, kuna Khadija Kopa, Malkia Karen, kuna Dulla Makabila, kuna Queen Darleen, kuna Baba Levo, kuna Jinako, kuna Kylie Kamikaze, kuna Mrisho Mpoto, kuna Chege, Rayvanny, Madee, Beli 9, Maarifa na Abby Chams. Of course tumeona wako wasanii wengi sana ndani ya ngoma hii Lala Salama, na ndio maana basi ngoma hii ikaweza kutumia dakika nyingi sana, ikala dakika nyingi sana, almost dakika 12, ambapo sio kawaida, haijawahi kutokea, lakini umekuwa wimbo wa kwanza kuwa na dakika nyingi na wimbo wa Kwanza kushikilia trending namba 1 ukiwa na dakika nyingi zaidi. Hivyo basi kila mmoja akawa anazungumza tofauti tofauti juu ya wimbo huu, kuonekana ni wimbo pendwa kati ya nyimbo nyingi ambazo zimeweza kutolewa na wasanii tofauti tofauti kumuenzi tu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na tumeona kwamba kipande cha Mbosso ndio moja kati ya kipande cha kwanza kabisa pale ambapo unaanza wimbo huu, ambapo watu wengi walivutiwa sana pale at the beginning ambapo Mbosso anaanza wimbo huu, kila mmoja amekuwa akijaji kwa utofauti, lakini vipande tofauti tofauti. Basi alivyofuata Christina Shusho, lakini alivyokuja play party ya Diamondplatnumz, kila mmoja ameweza kujumuika pale, kila mmoja amefanya performance. Tunaweza kusema kila mmoja ameweza kuplay time yake na part yake kwa kuandika tu japo kidogo tu ambacho ameweza kukifanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana ngoma hii basi mpaka sasa hivi imekuwa ngoma pendwa, lakini pia imekuwa ni ngoma ambayo kiukweli watu wengi wanaizungumzia kwa tofauti tofauti sana, kwa sababu imeendelea kushikilia platform na Lala Salama, ambayo kiukweli video hii watu wengi wameipenda kwa sababu kuna uhalisia na kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuzungumzwa yenye uhalisia ndani yake, na sie pia tunajivunia. Lakini bado Watanzania wengi zaidi wanazidi kuzungumza tu na kusema kabisa ya kwamba kiukweli wasaa huu ambao wanautumia wasanii kuweza kumwenzi, lakini pia kujumuika na wanafamilia kutoa nyimbo mbalimbali, lakini kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli na wimbo maalum na nyimbo nyingine nyingi ambazo zinatolewa kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kiukweli watu wanazungumza kwa mapana zaidi na mitazamo ya watu inakuwa ni kwa tofauti. Watu wanazidi kuamini ya kwamba Watanzania tunazidi kushikamana, lakini pia na wasanii nao wanazidi kushikamana, wanaweka tofauti zao pembeni, wameamua kujumuika kwa pamoja, wametengeneza nyimbo tumeiona, na ni kumbe basi wasanii wetu wana uwezo wa kuweka tofauti zao pembeni na kuhakikisha kabisa ya kwamba wanaifikisha Tanzania pale ambapo inatakiwa kufika, kuipeperusha bendera yetu vizuri sana, lakini pia kuhakikisha kabisa ya kwamba wanafanya kazi ya sanaa inakuwa na wanaonyesha umoja, na umoja wao watakaoonyesha basi hapo tutaamini kabisa ya kwamba kile kioo ambacho tunaambiwa kwamba cha jamii kinatazamwa kupitia wasanii, basi tunaamini hata hichi ambacho kimefanyika na moja kati ya Watanzania wasanii hawa Tanzania All Stars ambao wameweza kujumuika, wamefanya mengi sana, na kuna baadhi ya wasanii ambao hatukutegemea kabisa kama wanaweza kujumuika na wasanii ambao nimeweza kukutajia hapa na wakatengeneza kitu kama hiki ambacho sisi tumekiona. Ni moja kati ya ngoma pendwa kwa sasa hivi, ni ngoma ambayo inashikilia trending kwenye YouTube channel na platform mbalimbali. Ni ngoma ambayo hata mitaani, lakini pia ukisikiliza baadhi ya makala tofauti tofauti za maombolezo zinazotolewa na media mbalimbali, lakini pia na watu mbalimbali, utasikia ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi wameweza kuichagua basi, na moja kati ya ngoma ambayo watu wengi pia imeweza kuwakaa sio tu kwenye mioyo yao, lakini pia hata kwenye midomo haiwatoki. Kiukweli Tanzania All Stars, ambapo ni kundi ambako huku ndani utamkuta Diamondplatnumz, Christina Shusho, Jux Mbosso, Joel Lwaga, Marioo, Zuchu, Darasa Barnaba, Maua Sama, Ben Paul, Lavalava, Dija Kopa, Jinako, Malkia Karen, Dulla Makabila, Queen Darleen, Baba Levo, Kairil Kamikaze, Mrisho Mpoto, Chege rayvanny, madee, Belnaini Maarifa na Abby Chams. Ni wimbo maalum kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini ni wimbo pendwa na wimbo ambao umeendelea kumwenzi na kuzungumza mengi mazuri ambayo aliweza kuyafanya, na kamwe basi alama hizi haziwezi kufutika kwa Watanzania. Mimi ni entertainer wako Aniana, nimekufanyia uchambuzi mfupi tu kuhusiana na wimbo huu ambao sasa hivi unasumbua kinomanoma, wimbo ambao haujawahi kutokea kuwa hata na hizo dakika 12, lakini bado watu wakaendelea kutazama zaidi na zaidi, na mpaka sasa hivi bado masaa yanavyozidi kusogea ndivyo ambavyo watu wanazidi kuongezeka kuutazama na kutokuchoka hata kuusikiliza. Bye bye.